Ya siku ya leo. Kwa hivyo kwa heshima kubwa sana, ningeomba tu mahali popote mlipo, wale wako nje, tafadhali tuweze kuingia kwa heshima sana ili tukaweze kuanza sherehe ya siku ya leo. Kwa hivyo ushers wetu, ma securities wetu wote, nawaomba kwa unyenyekevu kabisa mkaweze kunisaidia kuweza kunipangia wale watu wote wenye wako nje ili tuanze ibada ya siku ya leo. Haya, natumai tuko pamoja jamani. Kwa heshima kubwa tu ningeomba kwa heshima tukaweze kusimama ili tukapate wimbo wa taifa na pia tukapate wimbo wa Jumuiya ya Afrika. Kwa hivyo kwa heshima tu, na wale watu ambao wamevalia kofia ambazo si za kiserikali, kwa heshima ningeomba mkaweze kuzivua ili tukaheshimu ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo kwa heshima, DJ, ningeomba tu nipe wimbo wa taifa, alafu ndio tuweze kuendelea.
Tukiwa tumesimama hivyo kwa heshima kabisa, ningependa kumwalika Pastor Mureithi ili akatufungulie na maombi.
Na tuombe. Mungu wa mbinguni, kupitia Kristo, Mungu wa wote wenye mwili, kulingana na kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27. Tazama Mungu, tumekusanyika mahali hapa kwa sababu ya kuwaibisha Shetani ambaye kulingana na kitabu cha John 10:10 huwa unatuambia kwamba yeye ni mwizi na muuaji. Tumekusanyika mahali hapa, Mungu wa mbinguni, kuakiza kando ama kuwaibisha Shetani, kumuonyesha ya kwamba nyota ya Betty itaendelea kung'ara na hakuna mahali Betty ameenda. Ile kazi Mungu ulianzisha ndani yake itaendelea kuendelea mbele na Shetani ataendelea kuaibika. Mungu, nakaribisha Roho wako Mtakatifu katika hii kikao kimeitanishwa pamoja na wewe. Mtu yoyote ambaye atakayesimama kwenye hii madhabahu akaweze kuwa baraka kwa wengine, sisi ambao tumeachwa. Tupe nguvu na ututie moyo, hasa wakati huu mgumu Mungu wa mbinguni tunapitia kwa sababu ya kuachwa na mmoja wetu. Yesu natuambia kama hai kulingana na John 16:30, ili ukatoe moyo. Ndio sababu tumekusanyika mahali hapa, Mungu wa mbinguni, kupitia Kristo, tukiamini ya kwamba tukitoka hapa siku ya leo, hakika utatutia moyo na utaendelea kuinua imani yetu, na tunaamini ya kwamba nyota ya Betty itaendelea kung'ara. Asante Mungu kwa kuwa Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapa, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen. Tumpigapigia Bwana Yesu makofi. Asante.
Alright, tumshangilie kwa makofi Pastor Mureithi. Alright, asante sana. Naomba tuketi kwa heshima. Mungu awabariki. Salimia watu wawili watatu, waambie karibu kwa Prophet Kanyari. Salimia watu wawili watatu, salimia watu wawili watatu, waambie karibu kwa Prophet Kanyari. Asante. Siku ya leo tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea maisha ya rafiki yetu na mwimbaji wetu Betty Bayo, ambaye ni mama wa watoto wawili wake nabii wetu Prophet Kanyari, na tumekuja siku ya leo kusherehekea maisha yake na pia kuweza kukumbuka, na vile vile tumekuja mahali hapa ili tuweze kuomboleza na kiongozi wetu, tuweze kuomboleza na nabii wetu, tuweze kuomboleza na mtu wa watu, na pia tuweze kuomboleza na baba ya watoto. Tunatarajia wageni wengi sana siku ya leo. Naona waimbaji wengi wameweza kumiminika mahali hapa. Naona wachungaji.